Profesa Kithure Kindiki amewataka Wakenya wa tabaka mbalimbali kukumbatia amani na kujitahidi kuleta utulivu wa nchi. Akizungumza kufuatia mgomo wa sekta ya usafiri ambapo vifo, uharibifu na vurugu vilishuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya nchi, Kindiki anasema bila amani na utulivu taifa haliwezi kupiga hatua katika nyanja zozote za maendeleo. Naibu Rais pia anatoa wito kwa Wakenya kutumia njia za amani kushughulikia changamoto ambazo taifa linakumbana nalo na kuipenda Kenya hata imani na ushawishi wetu unapotofautiana. Naibu Rais Kindiki alikuwa akiwahutubia waombolezaji wakati wa misa ya wafu ya binti aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi katika kanisa moja mtaa wa Karen.
I have come here not by accident, but I've come here because the pain that my brother and his family is going through is the pain that all of us are going through. As we reflect on the life of Anita and Kiraitu's family, it is a good time to reflect about our country, because our nation is formed by the aggregation of the families that constitute the Kenyan people. We take our stability and our peace for granted unless and until when it is taken away. Even for a moment, for a minute, you can see the strain that we put ourselves when our peace, our stability is threatened. We will not agree all the time on all the issues. We cannot agree. We'll disagree on politics, on many issues. But the one thing all of us in government, opposition, and independence, the one thing we must protect jealously is the peace, stability, and cohesion of our country.